Yes, mambo vipi mwanamichezo? Karibu katika update mbalimbali za kimichezo zilizojiri ndani ya soka la Tanzania lakini pia nje ya soka la Tanzania. Karibu tuungane sote kwa pamoja. Mara baada ya vuta ni kuvute za hapa na pale kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kimerejea rasmi tena mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy wakiwa na historia ya kuwa wamepoteza alama mbili muhimu, alama mbili ambazo zimedondoka katika uwanja Benjamin Mkapa baada ya kumalizika kwa kipenga cha mwisho mechi ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas kwa bao 1-1. Wanakwenda kutafuta alama tatu muhimu ugenini, wachezaji wakiwa wana ahadi ya kuwaahidi viongozi na mashabiki wao kwamba mchezo unaofuata ni lazima kushinda. Watakwenda kufanya kila wawezalo ili waweze kupata alama tatu muhimu, huku kocha wa kikosi hicho Abdelhak Benchikha aliyepewa mikoba ya Robertinho aliyeacha kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi kikiongozwa chini ya Daniel Cadena, kocha wa magolikipa, akirejea kuanzia kesho mpaka Jumatano atakuwa ametua katika ardhi ya Tanzania na kufika moja kwa moja mazoezini. Kabla hajafika chumbani kwake, unaambiwa kituo cha kwanza kitakuwa ni uwanja wa mazoezi Bunju kwa ajili ya kukabidhiwa faili zima la wachezaji ambao ataandaa kikosi kwa ajili ya mchezo wa Jwaneng Galaxy, lakini pia ataandaa majina ya wachezaji ambao ataona hawafiti kwenye mfumo wake kwa ajili ya kuwaacha katika dirisha dogo mara baada tu ya kudumu nao takriban wiki moja na siku kadhaa atakapokuwa amewasili Tanzania, ambapo inasemekana au inasadikika kuanzia kesho Jumanne mpaka Jumatano atakuwa ametua katika ardhi ya Tanzania. Baada ya hapo atakabidhiwa kikosi ili aweze kuchuja ikiwa Simba Sport Club anataka kufanya maamuzi magumu kuelekea dirisha dogo hili la usajili. Kwa hiyo wamempa takriban wiki moja. Baada ya kukabidhiwa faili hilo, ataanza kupitisha panga ndani ya kikosi hicho, huku wachezaji wenye umri mkubwa Saido Ntibazonkiza mwenye umri wa miaka 36 akikalia kutikavu, John Raphael Bocco ambaye ni kapteni wa Simba pia akikalia kutikavu, akifuatiwa Shomari Kapombe, Mohamed Hussein waliodumu kwa kipindi kirefu kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kwa sasa wanahitaji damu changa, kwa sasa wanahitaji mabadiliko makubwa. Kinachosubiriwa ni faili ambalo atakabidhiwa kocha Abdelhak Benchikha kupewa mikoba ya Simba Sport Club kwa ajili ya kuongoza kwenye michezo ya kimataifa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikiwa Simba wana michezo miwili migumu, wanakwenda kucheza katika ardhi ya ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy Botswana. Baada ya hapo watakwea kwenda Morocco kwenye uwanja wa Marrakesh dhidi ya Wydad Athletic Club, uwanja ambao Wydad watakuwa wana hasira wakipoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy kwa bao 1-0. Baada ya hapo Simba atarejea tena nyumbani katika ardhi ya Tanzania, dimba la Benjamin Mkapa Stadium kuwakaribisha Wydad Athletic Club. Baada ya hapo ligi itakuwa inaendelea, watarejea tena NBC Premier League dhidi ya Azam FC. Mpaka hapo kitakuwa kimeeleweka nani atakuwa amepewa mkono wa kwaheri ndani ya Simba Sport Club, nani atakuwa amesalia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club.